Umwe. Sisi mwito wetu hasa ni kwa serikali ya Kenya, kiongozi wa nchi yetu hii mpendwa, pamoja na naibu wake. Tunataka kuona kama asilimia 40 kama si asilimia 50 Waislamu tulio ndani ya nchi hii ya Kenya, kuona ya kwamba wala hatuwaambii pigeni kura kwenye kuwatetea Falastini wapata haki zao eti sisi ni Waislamu. La, sisi tunataka nyinyi mshirikiane na wanadamu wenzenu ambao tayari wamewatangulia tokea huko magharibi na mashariki, nchi nyingi za Europe na Amerika, utaona watu wengi wamejitokeza kuwatetea Wafalastini kama wanadamu wenzi wao. Kwa hivyo sisi tunapoita serikali ya Kenya ipige kura, itetee Falastini na wao waweze kupata haki kama wanadamu, hatuwaambii eti kwa sababu ni Waislamu, la, tuwaambie kwa sababu hawa ni wanadamu. Isipokuwa ni lazima muheshimu uwepo wetu hapa. Sisi si kidogo katika hii nchi, asilimia 40 Waislamu au 50 si kidogo katika hii nchi. Tuna haki ya kusikilizwa sauti zetu kama vile mnavyofahamu kwamba twabeba kura nyingi sisi. Kwa hivyo tunao haki kama vile tulivyoweza kuwachagueni nyinyi kuwa viongozi wetu, tunao haki ya kuwataradhia na kuwaomba. Kwa hivyo tunawaomba na kuwataradhia ili mutoe sauti zenu, hawa wanyonge wapate haki zao, na itakuwa kabla yoyote mumetenda ubinadamu ambao mutashukuriwa daima.
Thousand people wameuawa, wakiwemo wanawake na watoto, na sehemu nyingi, mahospitali, mashule yote yamemalizwa. Twaomba kwamba serikali yetu itoe msimamo wake katika kura ambayo itapigwa leo. Twamuomba rais wetu William Samuel Ruto awe na yeye pamoja na Mudavadi wapige kura iwawezeshe Palestine wapate kiti na sauti katika General Assembly ya United Nations. Haki zimekiukwa kwa siku nyingi, na katika katiba yetu moja ni kuangalia haki za binadamu, na Falastini ni binadamu. Kwa hivyo tusiache Waislamu na wasio Waislamu wote wametoa sauti zao. Ukiangalia opinion polls zote za nchi zote ziko na Palestine isipokuwa nchi chache. Kwa hivyo twaomba serikali yetu itoe msimamo leo kwa kuhusisha Palestine katika General Assembly.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa nazungumza kama mwanadamu, maana sote ni wanadamu, na anapoona binadamu unyama ndo unaotendeka, hana budi kutoa sauti yake kutetea ule ubinadamu upatikaniwe katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Sitokuwa nyuma zaidi ya wale ambao ni wanadamu ambao wako mbali na dola ya Palestine, lakini wametoa sauti zao wakiumwa kama wanadamu. Hivyo mimi kwanza nazungumza kama mwanadamu, pili nazungumza kama Muislamu. Naamini kwamba hii ni moja katika imani niliyoibeba na itikadi nilionayo kuwa Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Hafai kumwachia, hafai kumwachia maadui, hafai kumdhulumu, hafai kuacha kumnusuru. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ambacho ni kitabu tukiamini tayari ashatueleza kwenye aya isiyopungua manake 3, 4, 5 nyingi tu kwenye Qur'ani. Innamal mu'minuna ikhwa, hii ni aya moja ikiwa katika Suratul Hujurat. Hakika waumini ni ndugu, na lolote linalomfika ndugu yetu sisi lazima tuumwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yamezungumzwa yaliyozungumzwa na hakuna la kuongeza isipokuwa ni kuikumbusha tu serikali yetu ya Kenya kuwa kama kawaida ya mnyonge hufika mahali akawa hakubali tena kuonewa. Hii ni kawaida. Mnyonge hufika mahali akaonewa, akaonewa, ikafika hali ikawa mtu hawezi tena kukubali kuonewa. Na hii ilipita kipindi hiki katika serikali yetu ama katika nchi yetu ya Kenya, na nchi nyingi za Kiafrika zilipigania uhuru. Zilipokuwa zikipigania uhuru kwa sababu ya ubabe uliokuwa ukiendelea katika ardhi zao. Na hapa kwetu Kenya ilimwagika damu nyingi ya Wakenya kwa sababu ya kupigania haki zao kama wanyonge. Tuikumbuka historia ya Mau Mau, walipigana na hawa hawa ambao kwamba ni katika mfumo hunu wa kibopari Na kiujabari ambao kwamba uliendelea katika ardhi hii, lakini walipoona kwamba sasa haiwezekani tena wakaamua kupigania uhuru. Na vile vile Wafalestina msisahau, wanapigania haki yao kama wanyonge. Kwa hivyo ni jukumu la nchi yetu ya Kenya itambue kuwa kuna wanyonge wenzao na wao wanapigania haki yao, basi wana haki na wao kuwasapoti wanyonge wenzao, wawapigie kura ikiwa kweli wataka kupigania haki ya dunia na kupigania haki ya wanadamu na kupigania haki ya wanyonge katika masala mazima ya kiulimwengu. Kwa hivyo hatuna la ziada isipokuwa hii ni kuikumbusha tu serikali kwamba kama vile tulivyopigania sisi independence, uhuru wetu, na hawa ndugu zetu nao pia wanapigania uhuru wao. Hatuko katika masala ya kwamba ni Waislamu ama si Waislamu, ni mnyonge apate haki kama vile mnyonge yote duniani anavyopigania haki. Wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.